Habari kwa mara nyingine tena, mimi ni Kham Salim, karibuni katika channel ya Kham Salim hapa YouTube. Huu ni mwendelezo wa mtiririko wa videos za updates kuhusu Türkiye Scholarship kwa mwaka 2020, na hii kama ni video ya tatu, video mbili tayari zimekwisha pita, mnaweza mkazitizama kupitia hapa linki mkono wa kulia juu. Leo katika video yetu hii ya tatu tutakwenda kuzungumza matukio kulingana na kalenda ndani ya Türkiye Scholarship kwa mwaka 2020. Tukianza na tukio la pili kabisa, of course ni kufunguliwa dirisha la application. Applications zinafunguliwa tarehe 10 mwezi wa kwanza mwaka 2020. Kwa namna hiyo kuanzia tarehe 10 tayari mtu unaweza ukaona available application na kuweza kuapply na kuchagua vyuo, kozi na kujaza masuala mengine mpaka ukasubmit. Lakini haimaanishi kwamba usubirie tarehe 10 mwezi wa kwanza ndio uanze kuregister nini na nini na vitu vingine. No, hii inamaanisha ili kuweza kuapply ni mpaka lazima ifike tarehe 10 Januari. Lakini hii ni video kwa ambao wanaangalia, itakuwa wanaangalia kwa kabla ya 10 Januari of course. Kabla ya 10 Januari unaweza ukaanza kuregister account, ukajaza taarifa zako vizuri, halafu ndio ukawa unasubiria tarehe 10 mwezi wa kwanza kwa ajili ya kuanza application na kujaza certificate na vitu vingine. Sawa. Katika tukio nyingine kuhusiana na kalenda ni inafungwa lini? Inafunguliwa tarehe 10, itafungwa tarehe 20 mwezi wa pili mwaka 2020. Kwa hiyo ni takriban mwezi mmoja na siku kadhaa hapo. Unachotakiwa kuzingatia ni kwamba kufikia tarehe 20 mwezi wa pili saa 5 usiku na dakika 59 na sekunde 59, kabla ya muda huo unatakiwa umesha kliki button ya submit your application. Hapo ndipo utakuwa umefanyia kazi muda wako vizuri kwa ajili ya kutuma maombi. Na tukio jingine kuhusiana na kalenda ya Türkiye Scholarship kwa mwaka huu ni uchambuzi wa maombi of course, yani tayari limeshafungwa dirisha. Sasa uchambuzi utaanza mwezi March na Mei. Baina ya March na Mei, yani mwezi wa 3 na 5, ndipo maombi yatakuwa yanafanyiwa uchambuzi, yanafanyiwa evaluation, yani kwamba wanachambua huyu na nani, huyu na hivi na hivi, mwisho wa siku kuweza kupata wanafunzi ambao wanawahitaji kwa vigezo hivi. Tukio jingine kuhusu kalenda ya mwaka huu kuitwa kwenye interview. Kuitwa kwenye interview kutaanza March mpaka Juni, yani baina ya hapo, baina ya March na Juni. Kwa namna gani? Maombi yatakapoanza kuchambuliwa mwezi wa tatu, nchi ambazo zitakuwa zimeanza kuchambuliwa, basi mwezi wa tatu katikati huenda tayari watu wakaanza kuitwa kwenye interview, na mpaka kipindi cha mwezi wa sita interview zitakuwa zinaendelea na kufikia ukingoni. Tukio ambalo jingine linaendana na kalenda ya mwaka huu ni majibu ya interview. Majibu ya interview yatakuwa baina ya mwezi, au sio baina ya mwezi, ni mwezi Julai, yani tumesema March mpaka Juni ni interview. So baada ya interview kumalizika Juni, Julai watu wanapata majibu yao ya interview kwamba ni positive au negative au imekuwaje. Tukio jingine ambalo linahusiana na kalenda ya mwaka huu, kusaini kiapo na kupata barua ya chuo, yani admission. Admission letter kutoka Türkiye Scholarship ambayo itaambatanisha taarifa zako za kuchaguliwa katika chuo fulani, kozi fulani, miaka mingapi, lugha gani na details zozote ambazo utakazofaidika nazo kupitia Türkiye Scholarship zitaletwa katika admission letter hiyo ambayo utatumiwa labda kwenye email au itakuwa uploaded by them, yani wao watu wenyewe wa committee ya Türkiye Scholarship wataupload kwenye account yako ili uweze wewe kuidownload na kufanya vitu ambavyo utakuwa umeelekezwa. Kuna hiyo admission letter, lakini pia kuna agreement document, ni document ya kiapo ambayo una, of course ni mkataba huu, ni wewe unadhaminiwa, sawa, utaenda kusoma, lakini kuna vitu lazima mkubaliane. Ukifanya hivi hivi na hivi labda tutakata pocket yako money. Ukifanya hivi hivi na hivi labda tutakata kabisa scholarship. Ukifanya hivi na hivi labda tutakurudisha nchini kwako. Ukifanya hivi na hivi, yani ili uwe juu ya mstari, maana yake ndio una saini kiapo. Na kitu kingine cha kalenda ni wanafunzi kuanza kuelekea nchini Uturuki. Sasa tayari mmeshachukua agreement document, mmefanya kila kinachotakiwa kuhusu hiyo document, na sasa tayari mmeshapatiwa tiketi zenu za kuweza kusafiri kuelekea nchini Uturuki. Hii itaanza Septemba 10 mpaka takriban tuseme inachukua takriban mwezi mmoja. Kwa hiyo tuseme Oktoba 10 itakuwa ni tarehe za mwisho mwisho kuweza wanafunzi kuingia nchini Uturuki kutoka nchi zao.
Mpaka hapa nadhani huu utakuwa ndio mtiririko wa matukio ya kalenda kuhusu Türkiye Scholarship kwa mwaka 2020. Sasa kama utakuwa ni mtu ambaye unafuata updates kupitia social media za Türkiye Scholarship, Instagram, Facebook, kama YouTube, lakini kuna website pia, unaweza ukawa unafuata kulingana na haya na hii takwimu. Yaani kwamba labda mtu uko busy sana, sio kila siku uko Facebook, lakini unaweza kusema mwezi March ilikuwa ni interview, sio? Interview inaweza kutoka mwezi wa 3 mpaka wa 6. So katikati hapo unakuwa unapitia pitia kidogo kuweza kupata nini na nini kitu kipya kimetokea mtaani. Yeah, hivi vilikuwa ni baadhi ya matokeo ambayo yatakuwa katika mwaka 2020 kuhusu Türkiye Scholarship. Mimi ni Kham Salim, nikutakie jioni njema, lakini pia good luck katika application yako. Jaza kwa ufasaha mzuri sana na panapo majaliwa utaweza kufaulu tu. Just believe on yourself and do. Asanteni sana. Karibuni Istanbul na wasubirini kwa hamu sana. Kwaherini.